Ushirika na yeye. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hawawezi kusema wanamjua kama hawana ushirika na yeye, na hawezi kuwa na ushirika na yeye na hawafanyi maagano na yeye. Kwa hivyo, kwa wale ambao wanamjua Mungu na wanafanya ushirika na yeye na wanafanya maagano na yeye, wanaelewana katika safari, na hao ndio anafika mahali na hata watu wengine wanasema hao ndio wako na tabia kama tabia za Kristo, maana wanafanya chochote ambacho Kristo alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuongea katika kitabu cha Marko mlango wake ni wa kwanza, na nimekuwa nikifundisha ama nimekuwa nikihubiri kuhusu Kutoka. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho yangu ama mahubiri yangu, nimekuwa nikihubiri kuhusu Kutoka na nimekuwa nikitaja mambo tofauti katika maisha. Nikasema wakati ambapo Mungu alitaka kumtumia Abrahamu na aweze kumfanya kuwa baba wa taifa kuu, na wakati Mungu alitaka kuenenda pamoja na Abrahamu, alimwambia atoke katika nchi yake ya kuzaliwa. Na nikasema katika nchi ambayo Abrahamu alizaliwa, wazazi wake ama baba zake walikuwa wanaabudu miungu, hawakuwa wanaabudu Mungu wa kweli, hawakuwa wanaabudu Jehova. Kwa hivyo katika maisha, environment ambayo Abrahamu alilelewa, alilelewa katika mazingira ambayo hayakuwa na breakthrough ya kumjua Mungu wa kweli. Ni kama mtoto ambaye amelelewa katika familia ya watu ambao ni walevi ama wanapika pombe ama wanauza pombe. Huyo mtoto itabidi mkono wa Mungu utumike kuweza kumtoa katika hiyo familia ama katika hiyo jamii, ili aweze kuelewa ya kwamba kuna maisha mengine mazuri ambayo yako nje na kukunywa pombe. Kuna maisha mengine mazuri ambayo yako kando na ulevi. Kwa hivyo kuna ground ama kuna eneo ambalo kila mtu amezaliwa ndani yake. Kuna mazingira, kuna environment, kuna mahali ambapo kila mtu aliweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hata vile tuko katika kanisa ibada, kwa ibada hii ya siku ya leo, kila mtu kuna mahali alilelewa. Kila mtu kuna mahali ambapo ametoka, na kila mtu kuna mambo ambayo anayajua ya ile nje ama environment ya nyumbani pale alipolelewa na alipozaliwa. Na ndiposa Mungu akamwambia Abrahamu aweze kutoka, na alipotoka Mungu akamwambia atafanya covenant pamoja na yeye. Haleluya.
Amen.
Na nasema wakati wowote Mungu anapotaka kufanya kitu, hutafuta mtu ambaye atajitenga, mtu ambaye atasimama katika mazingira ambayo ni tofauti na mazingira ambayo alikuwa ndani yake. Ni kwa sababu gani? Mazingira yale ambayo mtu ameyazoea kukaa ndani yake, watu wengi wanaona ni vigumu sana kutoka hapo. Watu wengi wanaona ni vigumu sana kuweza kubadilika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Watu wengi huona ni vigumu sana kuweza kuachana na yale mambo ambayo walilelewa ndani yake, walizaliwa ndani yake, wamekaa ndani yake. Na mtu yeyote ambaye ameunganika na mambo ambayo hataki kuyaacha na hataki kutoka ndani yake, huyo mtu hajahitimu kuenenda pamoja na Mungu, hajahitimu kufanya kazi pamoja na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ndio maana Mungu ili afanye a covenant ama ahadi pamoja na Abrahamu, lazima Abrahamu angekubali mwito wa kutoka, aweze kutoka katika mahali ambapo amelelewa, atoke mikononi mwa wazazi wake, atoke mikononi mwa watu ambao ni majirani ambao walikuwa wanamjua in and out. Na akiwa katika nchi ambayo alienda, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia aende hadi ile nchi ambayo Mungu atamuonyesha. Haleluya! Kwa hivyo sio nchi ambayo ilikuwa chaguo la Abrahamu. Kuna watu ambao wanataka waende katika nchi ambayo wao wenyewe wamefanya utafiti ama wamepeleleza. Wanataka akitoka katika hii environment aende katika ile environment ambayo yeye anajua. Anajua akitoka hapa Mwiki ataenda Githurai, maana anajua Githurai sio kubaya. Anataka akitoka hapa aende Ruiru, maana anajua Ruiru sio kubaya, ni kuzuri na yeye. Lakini Mungu anamwambia Abrahamu aende katika nchi ambayo Mungu yeye mwenyewe ndiye atakayemuonyesha. Ni kwa sababu Mungu ambaye anamuita Abrahamu kuna kazi ambayo anataka aifanye na kuna mambo ambayo anataka yafanyike ndani ya maisha yake ambayo ni ya kitofauti. Maana ukiwa katika nchi ambayo sio wewe umejipeleka, lakini ni Mungu amekupeleka, utakuwa na uwezo wa kusikiza huyu ambaye amekupeleka katika hiyo nchi. Utakuwa na uwezo wa kumwelewa vizuri na utakuwa na uwezo hata wa kuweka tumaini lako ndani yake. Blessed be the name of the Lord. Na nikawaambia tena ya kwamba wakati wa wana wa Israeli walipofanya maasi mbele zake Mungu, Mungu akawapeana mikononi mwa Wamidiani, na walipokuwa mikononi mwa Wamidiani wakateswa sana, hata mali zao walipokuwa wanaweka harvest zilikuwa zinakuja zinachukuliwa. Na wakati ambapo wamelilia Mungu katika kitabu cha Waamuzi, wakati ambapo wamemlilia Mungu, Mungu ameongea na Gideoni. Na wakati Mungu ameongea na Gideoni ili aweze kumtumia kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutokana na mikono ya Wamidiani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu amemwambia Gideoni aharibu madhabahu ya baba zake. Kwa hivyo katika ile nchi ya wana wa Israeli walipokuwa pale wakiwa wananyanyaswa na Wamidiani, kumbe kuna mambo ambayo ni yalikuwa yanawatawala ama yamewakalia katika ulimwengu wa rohoni, ambayo ni mambo ya miungu ya baba zao ambayo bado ilikuwa inatawala katika ulimwengu wa rohoni. Na ili Mungu aweze kutumia Gideoni, ili Mungu aweze kudhihirisha uwezo wake kwa wana wa Israeli, lazima kungekuwa na mabadiliko hata katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mapepo ya shetani, miungu ambayo ilikuwa inafanyiwa ibada na madhabahu ambayo alikuwa ameinuliwa, madhabahu ya baba wa kina Gideoni, lazima yakebomolewa na yaharibiwe. Na ndiposa Gideoni ameambiwa ya kwamba atengeneze madhabahu ingine, ajengee Mungu madhabahu ingine na aweze kufanya ibada mahala pale. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuwe na nikawaambia kwamba ikawa ni kuonyesha a new covenant ambayo Mungu alikuwa anataka kufanya pamoja na wana wa Israeli kupitia kwa ile madhabahu mpya iliyojengwa na ibada mpya ikafanywa mahala pale kupitia kwa Gideoni. Kwa hivyo lazima watu wangehama mawazo yao katika ulimwengu wa rohoni, lazima kungekuwa na kuhama, kuachana na miungu, kuachana na ibada ambazo zilikuwa za mababa zao. Dhihirisho ya kwamba hata wakati huu walipokuwa wananyamazishwa na walipokuwa wananyanyaswa, kuna nguvu za mashetani ambazo zilikuwa bado zinaringa sana.
Kwa sababu mababa zao walikuwa bado wanaenda kuzifanyia ibada. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na mahali ambapo mtu bado amefungwa na mambo ambayo ni ya kale, mahali ambapo mtu amefungwa na ibada ambazo ni za mahali ambapo amelelewa ama amezaliwa, haendagi mbali. Maana kila wakati anaposonga, na hata kama ni biashara anapoianzisha, inafika mahali zile spirit ambazo ni za kinyumbani zinakuja zinaanza kudai. Hata kama ni masomo mtu amesoma, anafika mahali yale mapepo ya kinyumbani yanakuja na kusema, kwani umesahau? Sisi hatuvukagi hapo. Watu wa hii familia hawapitagi hapo, kwa sababu pale katika environment ile ya kuzaliwa, ile environment ya kinyumbani, kunazo nguvu ambazo huwa zinasimama mahala pale, ambazo zinaringa sana, kwa sababu zimeruhusiwa kutawala katika hayo maeneo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unanunua gari, ni kama yale mapepo yalisema huko hakuna gari itanunuliwa. Sasa umesoma, umebarikiwa, ama umefanya biashara, umefaulu, na sasa hata umeona marafiki zako wananunua gari, hata umenunua gari. Saa zile umenunua kagari ama umeenda kununua kagari na umepanga pesa vizuri, zile mashetani zinakuja, zile ambazo ni za kinyumbani zinakunong'onezea, haukumbuki kwa hii familia hakunaga gari, hakumbuki, hamjaruhusiwa, hakuna mtu wenu hata mmoja ashavuka hapo. Unakuta ile pesa badala ya kununua gari unakoniwa, unadanganywa, unakuta zinapotea. Na hata kama gari ukinunua, ukifika nayo nyumbani unakuta imeharibika. Na hata zile pesa ambazo inatakiwa ili iweze kuamka ni pesa nyingi hata kuliko zile ulinunua, kwa sababu kunazo nguvu ambazo zinakufuata zikurudishe mahali pale ambapo ulitoka. Na ndio nikasema ya kwamba ni lazima mtu anapomwamini Yesu akubali kuhama, akubali kuhama katika mawazo na katika maisha yake ya rohoni na katika maisha yake ya kupanga mambo. Praise the name of the Lord. Na ndio maana wakati ambapo Paulo anaongea na Timotheo kuhusu mtu ambaye anafaa kuwa askari mwema, anasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaingia kwa jeshi, hakuna mtu anaingia kwa kazi ya uaskari na bado anajiunganisha ama anajihusisha na mambo ambayo ni ya kifamilia kwao ama mambo ya kinyumbani. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu hawezi ukakuwa askari mwema kama bado uko pale kwa kazi ya askari, unapewa komandi na wakubwa wako, na bado simu zinakuja za nyumbani, bado unaitwa, bado unaambiwa mambo ambayo yameharibika. Si utachanganyikiwa hata ukose kuelewa kufanya ile kazi ambayo umeenda kuifanya. Kwa hivyo kila mtu ili akuwe askari mwema, Paulo akamwambia Timotheo, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa askari mwema na bado amefunganishwa na mambo ya nyumbani. Kwa hivyo lazima mtu asahau mambo ya nyumbani na akili yake yote irudi katika kazi ya askari. Haleluya. Glory be to God. Kwa hivyo katika kitabu cha Marko mlango wake ni wa kwanza, huu ni wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa anaanza huduma yake. Na wakati anaanza huduma yake, ninaangalia na kuona pale tukianza mstari wa 16, and as he was going along by the Sea of Galilee, he saw Simon and Andrew, the brother of Simon, casting a net in the sea, for they were fishermen. And Jesus said to them, Mark chapter 1, verse 16. And Jesus said to them, "Follow me, and I will make you become fishers of men." And they immediately left in the nets and followed him. And going on a little farther, he saw James the son of Zebedee and John his brother, who were also in the boat mending the nets. And immediately he called them.
And they left their father Zebedee in the boat with the hired servants and went away to follow him. Tunaona Yesu wakati huu alipoanza huduma yake amekuta Simoni na Andrea na akawapata katika ile hali ambayo ni ya kuvua samaki, na alipowaita wakaachana na nyavu zao, wakaachana na kazi zao, maana aliwaambia anataka kuwafanya kuwa wavuvi wa watu, sio wavuvi wa samaki. Kwa hivyo kukawa na mabadiliko katika biashara yao na biashara hii ya uvuvi. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wavuvi, dhihirisho ya kwamba hii mambo ya kuvua ilikuwa imeingia katika misuli yao, katika mawazo yao na katika roho zao. Kwa hivyo walikuwa expert, hakuna kazi ingine ambayo walikuwa wanaielewa ama wanaijua isipokuwa hii. Tangu walipozaliwa walikuwa ma-expert wa kuvua samaki. Kwa hivyo haya mazingira walikuwa wanayajua vizuri, lakini wakati ambapo Yesu amewaita, amewaambia wamfuate, na walipoitwa wakaachana na nyavu zao, wakaachana na mambo ya uvuvi. Na alipoendelea hata hapo mbele akakutana na James, son of Zebedee na John brother yake, ambao walikuwa wanatengeneza ama wanalipia nyavu zao, na alipowaita na wao wakaacha zile neti zao, wakaziacha na baba yao hata na wafanyakazi wengine. Kwa hivyo kukawa na transformation kwa hao wanafunzi wakati ambapo Yesu alikutana na wao. Tunapoendelea, kuna mambo ambayo tutaendelea kusikia ambayo yalikuwa ya kawaida ambayo Yesu alikuwa akiingia kunapata mabadiliko. And they went into Capernaum, and immediately on the Sabbath he entered the synagogue and began to teach. And they were amazed at his teaching, for he was teaching them as one having authority and not as the scribes. And just then, there was in the synagogue a man with an unclean spirit, and he cried out, saying, "What do we have to do with you, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God." And Jesus rebuked him, saying, "Be quiet and come out of him." And throwing him into convulsions, the unclean spirit cried out with a loud voice and came out of him. And they were all amazed, so that they debated among themselves, saying, "What is this? A new teaching with authority. He commands even the unclean spirits, and they obey him." And immediately the news about him went out everywhere into all the surrounding district of Galilee. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yesu ameingia hata kwa sinagogi. Na pia kwa sinagogi ndipo ambapo watu walikuwa wanaunganika ama wanakutanika ili kuendelea kupewa mafundisho ya kidini. Na wakati ameingia pale katika lile sinagogi, ama tuseme ni kama kanisa wakati huo, Yesu ameanza kudhihirisha uwezo wa nguvu za Mungu, na watu waliokuwa ndani ya sinagogi wakati wanaona nguvu za Mungu zikifanya kazi, wanaanza kushangaa, naye huyu ni mtu wa namna gani? Amekuja kubadilisha dini yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Hawa walikuwa wamezoea kuunganika kwa sinagogi kila Sabato. Walikuwa wamezoea kuunganika katika nyumba za kufanya ibada kila siku ambayo walikuwa wameitenga. Lakini kuna jambo moja ambalo walikuwa limefanyika katika maisha yao. Hawakuwa wamekaribisha nguvu za Mungu Ambazo huleta mabadiliko hata katika roho za wanadamu. Na ndio maana wakati Yesu amekuja, kwa sababu ameanza kufundisha akiwa na nguvu za Mungu, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anaongea kama yule aliye na mamlaka, the authority in the spirit, mamlaka katika ulimwengu wa rohoni, kuonyesha ya kwamba yeye sio mafundisho tu ya kidini ambayo amekuja kuleta, lakini he was in a mission. Alikuwa katika kazi fulani, alikuwa na lengo, alikuwa na mahali ambapo alikuwa anataka kuelekeza watu. Na tumeona amekuja na kina Simoni hao ambao amebadilisha, amekuja na kina John hao ambao amebadilisha, wameachana na biashara zao na wamekuwa kufuata. Kwa hivyo it was a practical experience ambayo alikuwa anawaonyesha the type of gospel ambayo anataka sasa wawe wanahubiri. Haleluya.
Amen.
Lakini labda hawa wana wa Zebedi labda wangekuwa wamezoeana na watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya kidini, lakini ndani yao mawazo yao haikuwa labda imeshika maana yoyote ya ile mafundisho ama mafunzo walikuwa wanapatiwa. Na ndio maana Yesu wakati anapoingia ndani ya sinagogi amedhihirisha uwezo wa nguvu za Mungu hata katika kupitia kukemea pepo wachafu. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo hayawezi yakafanywa na mtu ambaye amezoea mazingira fulani. Watu ambao walikuwa wamezoea mazingira ya kidini, mazingira yale mafundisho yaliyokuwa mahala pale katika ile sinagogi, walikuwa watu ambao wote wako katika kiwango ambacho ni cha kawaida. Hakuna mtu ambaye angejua kuna mtu ako na pepo katika kutaniko. Hakuna mtu ambaye angejua kuna mtu ambaye hana destiny katika kutaniko. Kwa hivyo watu walikuwa wanaunganika kwa sababu ni siku ya kwenda kwa nyumba ya Mungu, siku ya kwenda kwa ibada. Hakuna mtu ambaye angeweza kujua akukoroweka ndani ya moyo wake ajiulize na hii mafundisho tunapatiwa tunaelekea wapi? Na hii dini ambayo tuko ndani yake, where are we up to? Hii mambo ya kuamini Yesu inatuelekeza wapi? Ni nini tunafaa kufanya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu amekuja na kuanza kuongea kama yule aliye na mamlaka. Na Biblia inasema, unapoendelea na haya maandiko utaona ya kwamba kutoka hapo akaanza kuenda akifanya miujiza. Na ndio maana watu wanasema ya kwamba Yesu mahali aliyenenda alikuwa anatenda mema, maana alipotoka mahala hapo aliendelea na kuponya waliokuwa wagonjwa, aliendelea kufungua waliokuwa wamefungwa, alikutana na waliokuwa na mapepo akakemea yale mapepo yakatoka ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waandishi wa sheria, the scribes, wale ambao ni Mafarisayo na walimu wa kidini, hakuna lolote ambalo wangelifanya kwa watu ambao ni wagonjwa. Hakuna lolote ambalo wangelifanya kwa watu ambao walikuwa wamefungwa katika maisha yao na nguvu za mashetani. Hakuna lolote ambalo wangelifanya, maana wao walikuwa wameconform, wametosheleka katika hiyo dini ya wakati huo. Kwa hivyo wakati ambapo Yesu amewaita hawa wanafunzi, imebidi watupe nyavu zao, imebidi waachane na zile kazi ambazo walikuwa wanazifanya na wahame katika mawazo na wahame hata katika kazi, ili waingie katika mpango mpya ambao Yesu alikuwa anawaigiza ama anawaelekeza ndani yake. Na ndiposa alasiri ya leo nimekuja kusema ya kwamba ili tuweze kuingia mahali ambapo Mungu ametuita kuingia, ni lazima tukubali kuhama hata katika roho zetu na hata mawazo yetu. Na pamoja na kuhama, tujiulize, maana tunahama, tunaenda wapi? Mungu alipomuita Abrahamu alimwambia ya kwamba uenende hadi nchi ambayo nitakuonyesha. Kuna nchi ambayo iko mbele yako ambayo Mungu anataka uenende. Kuna jambo ambalo Mungu anataka ulifanye, lakini shida kubwa ambayo watu Wengi wako nayo, they do not examine their lives. Hawajifanyii mtihani katika roho zao, hawajiulizi kwa sababu mimi nimeokoka, ni nini Mungu anataka nimfanyie? Haleluya! Maandiko anasema ya kwamba the harvest is ripe but the laborers are few. Mavuno yako tayari, lakini wa kuvuna ni wachache. Kwa nini wa kuvuna ni wachache? Ni kwa sababu watu wengi hata baada ya kukutana na Yesu na kuitwa hawakukubali hata kuweza kupata revelation ambayo Yesu alikuwa anataka ingie ndani ya mawazo yao. Wale wote ambao Yesu alikutana na wao, tunaona ya kwamba kuna watu ambao walifuata Yesu, na maandiko yanasema ya kwamba wengine walikuwa wanamfuata kwa sababu ya chakula, kwa sababu walikuwa wanafanya miujiza wanakula. Praise the name of the Lord.
Amen.
There are different reasons ambazo watu huja kwa Yesu. There are different reasons kwa sababu gani watu huokoka. Niliwaambia miaka ingine iliyopita, ama wale ambao tulikuwa na wao kwa kanisa, kuna mtu fulani nilikuwa nafanya kazi na yeye, na baada ya kumhubiria nikamhubiria nikamhubiria, akasema anataka kuokoka, lakini nikasikia ndani ya moyo wangu anataka kuokoka ili kila mahali nikienda niwe nampatia kazi. Kwa hivyo nikaona hata mimi hata sitamwombea aokoke, kwa sababu hiyo wokovu sio genuine. Anataka aokoke ili nione amefanya nini, ameokoka.
Ameokoka.
Sasa kila wakati niwe ninaenda na yeye nampatia kazi kwa sababu aliokoka. You see, ni vizuri sana kujua mwito wa Mungu ni mwito wa namna gani. Mungu haiti watu ambao wanakaa kuhurumiwa. Mungu anaita watu ambao wamepata vision, wamepata revelation, ni wapi wanafaa kwenda, ni nini wanafaa kufanya. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nahubiri mahali jana na nikawaambia wale wapendwa, nikawaambia kwamba wakati ambapo Isaka alipokuwa amefukuzwa kuko katika nchi ya Gerari kwa sababu ametajirika na ameonekana amekuwa na nguvu nyingi sana, alienda na akapata nafasi ya kuanza kufukua visima ambavyo baba yake Abrahamu alikuwa amechimba na Wafilisti walikuwa wamezifunika. Na nikawaambia wapendwa ya kwamba wakati ambapo Isaka alikuwa anachimba kisima cha kwanza na kikatoa maji, watu wa Gerari wakakuja wakaleta vita. Bwana asifiwe sana, kwa sababu kisima kimekuwa na maji. Wakasema, oh, hii kisima ni yetu, oh, wakaanza kung'ang'ana. Isaka akawaachia. Bwana asifiwe sana. Na akasonga mbele akachimba kisima ingine, akafukua kisima ingine, nayo ilipotibuka maji wakakuja tena wakaleta shida, akawaachia. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ya kwamba watu ambao wako na revelation, watu ambao wako na vision ya mahali ambapo wanaelekea ama mahali ambapo wanaenda, hata wakati adui anakuja na analeta shida, anataka kukunyang'anya baraka ambayo Mungu amekupatia wewe, hautakaa mahala pale kung'ang'ana kana kwamba Mungu wako amepungukiwa. Na nikasema ya kwamba Isaka hakuvunjika moyo, alikuwa bado anasonga mbele. Ni kwa sababu alijua ya kwamba uweza uko ndani yake, na alijua ya kwamba Mungu yu upande wake. Alikuwa amejielewa ya kwamba yeye amechaguliwa, ameteuliwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Na alijua ya kwamba yeye sio wa kuhurumiwa, sio wa kukaa katika kiwango ambacho ni cha kureason kama watu ambao hawana destiny. Praise the name of the Lord.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Isaka aliposonga mbele akachimba kisima kingine, lakini kwa hiyo hawakuleta mambo ya kung'ang'ana na kusumbuana, akakiita Rehobothi. Na Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo Mungu aliweza kuongea na Isaka. Mungu akaweza kuongea na Isaka. Ameongea na Isaka wakati gani? Hajaongea na Isaka wakati ambapo watu walikuwa wanamsumbua. Haleluya.
Amen.
Hakuongea na Isaka wakati alipofukuzwa na the king yule Abimeleki.
Wakati alifukuzwa kwa sababu ametajirika, amekuwa na mali nyingi, Mungu hakuongea na yeye. Lakini ndani yake alikuwa ameumbika, alikuwa na ujasiri, alikuwa anaelewa yeye ni nani, na alikuwa anajua ya kwamba kuna Mungu ambaye aliniita na kuna Mungu ambaye aliniambia toka uende. Bwana asifiwe sana. Na Isaka, anaposoma Biblia yangu, sioni mahali ambapo alikuwa analilia Mungu na kumwambia sasa, unaona wewe ulinielekeza nikakuja huku, sasa nimefukuzwa, sasa sijui kutakuwa namna gani. Sioni Isaka akililia Mungu, simuoni akiwa katika hali ya kutafuta huruma. Kwa sababu gani? Alikuwa anaelewa ya kwamba mwito ambao nimepokea kweli inaweza nikapigwa, lakini kuna mahali ninaenda. Bwana asifiwe sana. Alijua ya kwamba nimepokea mwito, nimepokea sauti, kuna sauti ambayo nimeisikia ambayo imeniambia enda, na huyo ambaye ameniambia enda anao uweza wa kunisimamisha na kuniimarisha na kunipigania na kunifanya nione mazingira mpya ambayo yeye mwenyewe ameyatengeneza. Haleluya. Kunayo nchi ambayo Mungu ndiye ameiweka mbele yetu. Kuna mahali ambapo Mungu ametutayarishia. We are moving forward towards a land ambaye ameitafuta na ambaye ameiweka ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba Yesu alipokuwa anaita wanafunzi wake, alikuwa anawaita wanasahau mambo ambayo walikuwa wameunganika nayo na wanasonga mbele. Mtu yeyote ambaye ameacha mambo ambayo alikuwa ameweka tumaini lake ndani ya hayo mambo na anamwamini Mungu na anaanza kutembea na Mungu, Mungu anamtazama na kuna mtu ambaye ameinua imani, mtu ambaye ako na ujasiri wa kuelewa ya kwamba kweli Mungu ndiye anaweza katika maisha. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu ambaye anakaa katika hali ambayo ya kuhurumiwa, anakaa kila wakati anarudi kwa baba yake ambaye anaabudu ako na miungu ambaye ameweka mahali, anaenda kupeleka malalamishi huko. Huyo mtu bado hajakomaa, huyo mtu hajakomaa. Praise the name of the Lord.
Amen.
No wonder maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba a man shall leave his father and mother and cleave to his wife. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ati mwanaume ataachana na baba yake na mama yake, ashikane na mke wake, watoke. Kwa hivyo kutoka mwanzo Mungu anataka mtu aweze kufanya nini? Kutoka. Wakati unapotoka, hata unapotoka ukiwa mwanaume unatoka na mke wako, mnaenda mnaanza kutengeneza kingdom yenu nyinyi wenyewe. Haleluya. Na hata kama mtarudi huko nyumbani, hamtarudi kuabudu miungu ya wazazi wenu. Labda kuna mahali wazazi wenu walianguka, kuna mambo ambayo hakufaulu ndani yake. Praise the name of the Lord. You don't have to build your faith on the things ambazo wazazi wenu walianguka ndani yake. Labda mlipotoka mlienda na mkawa wahubiri wakubwa sana, na kumbe wazazi wenu bado wanaabudu sanamu, wanaabudu miungu. Wako na vitu ambazo wanabeba kwa barabara, wanaenda wakizifanyia ibada, kwa sababu bado wamefungwa na miungu ngeni. Hallelujah. But when you go, wakati mnapotoka na mnapoenda na Mungu, Mungu anawaongoza, anawafanya kuwa watu wakuu, na hata mnaporudi, mnarudi mkiwa watu ambao wanakuja kuleta mabadiliko, sio watu wakuja kutafuta kuhurumiwa. Praise the name of the Lord. Kuna watu wengi sana ambao bado maisha yao iko chini, na Mungu anawaita, maana anataka watoke waende wauone mji ambao Mungu ameweka mbele zao. Mungu anataka waende waone uwezo mkuu ambao ameweka kwao mbele zao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo panapo kutoka, panapo kufuata Yesu, kuna kutoka katika mambo ambayo watu wamezoea kukaa ndani yake, na katika kutoka katika hayo mambo kuna kufanya ibada mbele za Mungu ili mtu aweze kujiunganisha. Praise the name of the Lord. Maana hawezi tena ukasema kuna Mungu ambaye unamfuata na bado hauna lolote ambalo umeunganika pamoja na yeye. Kuna kutafuta huyu Mungu, kuna Kuenenda mbele za huyu Mungu, lazima muwe na agreement pamoja na huyu Mungu. Mnaenda naye namna gani? Lazima ujue, lazima msemezane, lazima ujue anataka namna gani, na lazima hata nawe uwe unajiangalia na kioo ya huo ushirika, unajiuliza, am I worthy to say that God is my father? Baba, nina uwezo wa kukuita baba, nina uweza. Ni nini ambacho nimefanya ambacho kinaweza kufanya usinisikilize? You see, wakati ambapo tumeamua kufuata Mungu na wakati ambapo tumeamua kuachana na mambo yote na tuende pamoja na Mungu, na tukiwa tumeyasahau yote, hiyo ni maisha ingine ambayo tunaweza tukasema ni kuriski. Risking. Unajua mtu ambaye kama mtoto ambaye amezoea kunyonya, halafu mwambie sasa kutoka leo hautakuwa unanyonya, sasa utaenda kupata maziwa mbele. Na maziwa ambayo unaenda kupata huko mbele haujui iko namna gani. Praise the name of the Lord. Sio mtoto ni kuriski, maisha yake inawekwa kwa riski. Kwa sababu akienda na hiyo maziwa ameambiwa iko na huko mbele, akiikosa ata survive. Praise the name of the Lord. But kuwa na imani ni kuamini kile ambacho Mungu amesema ya kwamba Mungu hata kufail, Mungu hata kudisappoint, Mungu hata kuacha katika hali ambayo ni ya kukosa njia. Mungu hata kuacha katika hali ambayo ni desperate. Hiyo ndio kuwa na imani. Kwa hivyo hawa wanafunzi wakatembea na Yesu, lakini kuna wakati mmoja na inafanyika hata kwa watu wengi, hata wengine wako huku katika ibada ya siku ya leo, kama vile ilivyofanyika kwa wanafunzi ambao waliona Yesu na wakatembea na yeye wakiwa kwa marikebu wakati mmoja, na Yesu akawa amelala, na kukawa na mchafuko katika bahari, na marikebu ikaanza kuzama, na wakajawa na uoga, na imani ikawa imepotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili jambo ambalo hufanyika kwa watu wengi ambao wanakaa wanasahau kuomba, wanakaa wanasahau kuwa na ushirika na Baba aliyewaita, wanakaa wanasahau kutafuta uso wa yule ambaye alisema mtafute uso wake na mtamuona. Wakati marikebu imeanza kuyumba, Yesu akiwa amelala, wamejawa na hofu, wamejaribu mbinu zote na wameogopa, na hata wanaenda kumuuliza, kwani wewe haujali ili hali sisi tunaangamia? Yesu yuko katika marikebu, lakini marikebu imefanya nini? Imeanza kuyumbayumba. Hawa ni wanafunzi ambao walikuwa wameacha nyavu zao, wameacha biashara zao, wameacha mambo yote ambayo walikuwa wameweka tumaini lao ndani yake na wakafuata Yesu. Lakini kuna shida ambayo imetokea, wako pamoja na Yesu, lakini Yesu haongei, yuko tu pale katika marikebu amelala, na kumetokea taabu na shida. Na ndio nikasema ya kwamba sio kila wakati Mungu huwa anatuongelesha. Kuna wakati Mungu huwa anakupatia nafasi uweze kuamua kile ambacho utakifanya ama direction ambayo utaichukua. Na nikasema ya kwamba wakati ambapo Isaka alikuwa anapitia changamoto, Mungu hakumzungumzia. Wakati mambo yalikuwa magumu sana, Mungu hakuongea na Isaka. Hata wakati visima vinafunikwa, Mungu hakuongea na yeye. Lakini Mungu ameongea na yeye wakati gani? Wakati ameng'ang'ana, amechimba kimefunikwa, moyo wake bado uko strong. Amechimba ingine imefunikwa, moyo wake bado uko strong. Amechimba ingine imekataa kufunikwa, na ametoka hapo ameenda kuchimba ingine. Bwana asifiwe sana. Huo ndio wakati Mungu ameongea na yeye. Ni kwa sababu gani? Ameona sasa huyu mtu amefanya nini? Hapa kuna kitu. Amekomaa. Huyu si mtoto. Bwana asifiwe sana. Huyu anaweza akaaminiwa kuongoza serikali. Huyu anaweza akaaminiwa kufanya mambo ambayo ni makubwa. Amekomaa, hajavunjika moyo, hajasarenda, ndani yake kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alipotoka, walipoenda kumwamsha Yesu, walipoenda kumuita Yesu, Yesu kwanza aliwaangalia na kuona hata amekuwa pamoja na wao, lakini imani yao iko wapi? Chini kabisa. Akawakemea kwa sababu ya imani yao kuwa ni kidogo. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Na ndiposa nataka kusema ya kwamba kwa sababu ya imani yao kuwa kidogo, ndiyo maana walikuwa roho zao zimejaa na hofu, zimejaa na woga. Mtu ambaye bado hajakubali kuhama na atoke katika mazingira ambayo ameyazoea, anakaa katika maisha ambayo hayana kusonga mbele.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inasema wakati ambapo Yesu aliamka ama alipomuita, akakemea ile dhoruba na akakemea imani yao, kwa sababu yeye hangetarajia vile amekuwa pamoja na wao na vile walihama katika mawazo yao na katika biashara zao, vile walihama na wakaacha mambo yote, hangefikiria vile wataweza kuwa wamepoteza imani hadi ya kwamba wanaona wakiangamia. Kwa nini unaona kuangamia na Yesu Kristo unasema ni mwokozi wako? Kwa nini unaona kushindwa? Kwa nini unaogopa kile ambacho shetani anaweza akafanya, ili hali Mungu amekuambia ako pamoja na wewe hadi mwisho wa dahari? Kwa nini imani yako inakaa ikiwa chini? Kwa hivyo alasiri ya leo, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, nataka kusema ya kwamba ni wakati wa kuweza kuinua macho yetu mbele, mahali ambapo tumeitwa na Mungu. Tusiweze kuangalia nyuma, tusiweze kuangalia mambo ambayo yalikuwa yanatuzuilia, tusiweze hata kulini ama kuweka mawazo yetu katika hali ambayo ni ya kujiwaza na uwezo ule ambao tuko nao. Let us not lean on our own understanding. Let us tell God to guide us. Let us tell God, wewe Mungu umetuita, wewe umetuchagua, basi tuonyeshe njia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuonyeshe njia. Unajua mtu ambaye yeye mwenyewe anajua njia, hahitaji kuonyeshwa njia, hata hawezi akaomba, maana anajua mahali anaenda. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu ambaye ameweka tumaini lake kwa Mungu, huyo anatarajia lolote laweza likafanyika katika maisha yake.
Amen.
Haleluya. Mtu ambaye anatumainia Mungu, unajua ya kwamba chochote chaweza kikafanyika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mambo mapya yanaweza kufanyika.
Hey.
Unaweza ukatoka kwa ibada kama hii na ukakuta mambo yako yamebadilika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wale ambao wanamtumainia Mungu, Mungu anafanya mambo yaliyo nje ya maarifa na hekima ya wanadamu. Na hiyo ndiyo Yesu alikuwa anataka wanafunzi waliokuwa wanamfuata waweze kuyaelewa na waweze kuwa wameandaliwa ndani ya mioyo yao ya kwamba hamtaishi kwa sababu ya hekima yenu, hamtaishi kwa sababu ya yale masomo mmesoma. Praise the name of the Lord. Hamtaishi kwa sababu ya familia ambazo umetoka ndani yake. Na Yesu akafanya kazi sana, na hata kuzungumzia wanafunzi akiwafundisha, akawaambia kwamba yeyote ambaye hajaachana na wazazi wake, yule ambaye hajaachana na mama yake na baba yake, huyo hajastahili kuwa mfuasi wangu mwema. Praise the name of the Lord. Yule ambaye hajaachana na tamaduni zake, he is not yet qualified to follow me. Lakini utaona watu wengi wanaendelea kufuata Yesu, wanasema wanafuata Yesu, lakini ndani ya roho zao wanakaa wanakimbia kwa brother zao, kwa sisters zao, wanakaa wanakimbia si hata kuna wale waliitwa wakasema kwanza waende wakazikane. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema nini? Wafu waachwe wazike wafu wao. Yaani Yesu hakutaka upuzi, maana ni kama upuzi tu. Yaani yeye anataka mwende mbele, lakini wewe bado akili zako ziko wapi? Ziko nyuma. Na ndio maana kuna haja ya kuambia Mungu, Nimekuja unisaidie kuhama.
Eh.
Kama kuna eneo katika roho yangu sijahama, nisaidie kuhama.
Yeah. Hey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati mtu anapohama, anafanya uamuzi
Amen.
Mm.
wa kujitoa sacrifice, ama wa kujitoa kama ibada ili ashikane na huyo ambaye amemuita.
Mm. Mm. Oh yes.
Na wakati Abrahamu alikubali kuhama, hata wakati Mungu alipombariki baada ya miaka ile ambayo alikaa na akampatia mwana Isaka, akamwambia atoe huyo mwana kama ibada,
Mhm. Mhm.
Mm.
Abrahamu hakuwa na lolote la kusita sita. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Alijua, si wewe umeniambia nimtoe Isaka kama sadaka,
Sadaka.
Mm.
Mm.
si wewe ndio ulinipatia,
Mm.
Mm.
na simekuwa na wewe, tumeenda kwa safari pamoja na wewe, hiyo nitakutolea, haina shida, nitakutolea.
Mhm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maana katika roho yake na katika maisha yake alikuwa amekubali kuhama.
Mm. Oh yes.
Alikuwa amejitenganisha na tamaduni za kwao.
Mm.
Alikuwa amejitenganisha na ile lugha ambayo watu wao wanaongea.
Mhm.
Mm.
Unajua kuna lugha ambayo inakuwa ya kinyumbani.
Mm.
Eh? Kuna lugha.
Mm.
Alikuwa amekubali hata kama ni aibu ambayo alikuwa ameaibika ya kuwa tasa, hiyo alikuwa amehama.
Mm.
Alikuwa shasahau ya kwamba yeye ndiye yule alikuwa Abrahamu ambaye alikuwa hakuwa na mwana. Wakati Mungu amemwambia atoe mwanae Isaka, hakumbuki ya kwamba alikuwa tasa, si ashahama. Unajua mtu akihama, anahama, anaacha kila kitu nyuma, anasonga mbele akiwa mtu ambaye amefanywa kuwa mpya
Mm.
Mm.
katika roho yake. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Lakini kuhama kuna gharama.
Mhm.
Yesu akasema ya kwamba lazima mtu akubali kubeba nini?
Msalaba.
Msalaba.
Mm.
Watu wengi wanataka kuhama lakini hawataki kufanya nini?
Kubeba.
Kubeba msalaba.
Kubeba msalaba.
Mm.
Mtu anataka ahame, lakini akipita pita wale watu wa kwao wao wanamuona, wanamsalimia ama wanampraise, wanamwambia siku hizi umeendelea, siku hizi mambo yako ni mazuri, siku hizi hata tunaona, tunaona. Yaani amehama, lakini anataka bado kupata sifa kutoka kwa watu wao.
Eh. Mm.
Anataka watu wao wawe wana monitor chochote ambacho anafanya, eh?
Umekataa.
Na hata kwa sababu ya watu wengine kukataa kukomaa katika kiroho, eh?
Mm.
Utasikia wakisema ya kwamba nitarudi huko, watakuwa wananiangalia, wanashindwa kama ni mimi ama si mimi. Ngoja nitarudi huko, watanitafuta, wataniona vile Mungu amenibariki.
Mm.
Mm.
Hiyo ni kiburi, hiyo ni maringo. Hapo hakuna Mungu.
Mhm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Abrahamu hakurudi ati kuambia watu, unajua sasa Mungu amenifanya kuwa the father of a great nation.
Mm.
Hakufanya crusade huko kwao ati mlikuwa mnasema mimi ni tasa, sasa nimebarikiwa, I'm the father of a great nation.
Mhm.
Let me tell you church, wakati Mungu atakuja katika maisha yako, kila mtu atajua Mungu amekuja.
Mhm.
Mm.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hautahitaji kuambia watu ya kwamba umebarikiwa. Hautahitaji.
Mhm.
Wao ndio hata watakuwa na abiana ya kwamba umebarikiwa. Watu ndio wakati mitume walienda huko Antiokia wakaanza kuhubiri, watu ndio walianza kusema, haya, angalia, wanahubiri kama Kristo, wanahubiri vile Kristo alikuwa anahubiri. Kwa hivyo kwani hawa ni wa Kristo, wako na tabia za Kristo.
Kristo.
Christian.
Mm.
Hawakuwa wanasema ya kwamba unajua sisi tulikuwa na Kristo huku, tulifanya miujiza na huku, tulifanya hivi na hivi. Hapana, wao walienda na kufanya kile ambacho Kristo alikuwa amewafundisha kufanya. And as they were continuing in the ministry, and as they were continuing in the vision, watu wakawaangalia na wengi wakawa wanavutiwa na huo upako. Napokuja kumaliza, kuna huyu mtu mmoja, mimi napenda sana kupeana hadithi. Kuna huyu mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Na Zakayo alikuwa mtoza ushuru, na akasikia fununu sana kuhusu Yesu, na akasikia kweli vile jina la Yesu limevuma, limevuma, limevuma. Ndani yake akapata desire ya kumjua Yesu ni nani. Praise the name of the Lord.
Mm.
Amen.
Kuna jambo ambalo ni la muhimu sana ambalo liko katika Zakayo. Hata kana kwamba alikuwa mtoza ushuru, aliposikia kuhusu Yesu, kuna desire ambayo iliingia ndani yake ya kumuona Yesu.
Mhm.
Kuna watu wengi sana ambao wameokoka, lakini the desire ya kumjua Yesu ni nani, they don't have. Hawana. Wao wanataka tu kwenda kuiba, watu wengine wakiiba, na kama ni shuhuda watoe hata wao. Watu wengine wakifanya nini?
Akitoa.
Wakitoa, eh? Si kuna mtu mwingine aliimba akasema ati nĩngũtaranĩrio, atahesabiwa, eh? Nĩngũtaranĩrio hamwe na kĩ? Eh? Hiyo hivyo inaendaga namna gani? Eh? Eh? Ati anataka hata yeye achanganywe pamoja na wale wengine. Mimi sitaki kuchanganywa. Nataka kuwa individual.
Mm.
Individual. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The revelation of Jesus Christ ambayo mimi nimeona.
Mm.
Na si John aliongea in the book of Revelation.
Mm-hmm.
Akasema the revelation of Jesus Christ ambayo yeye alifanya nini?
Aliona.
Aliona. Wakati unasimama na the revelation na ufunuo wa Yesu Kristo ambaye ulimuona, maisha yako yatabadilika.
Amen.
Watu wataona kama umekuwa wazimu, kwa sababu hautakaa katika environment zile wanakaa.
Mm-hmm.
Hapana, hautakuwa unataka kusikia wanasema nini kukuhusu, ama watasema nini ukikataa kufanya kile wanakifanya. Hautakuwa, yani hautafungwa na huo upuzi. Hapana, utasonga mbele kwa sababu unajua yule ambaye yuko ndani yako ako na nguvu kuliko yule ambaye ako ndani ya ulimwengu, na utajenga imani yako katika huyu Yesu.
Oh yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo alasiri ya leo, wacheni tuinue imani yetu kwa Yesu, na wacheni tujitolee, tufungue mioyo yetu kutafuta huyu Mungu, tumuulize anataka tufanye nini, na tumwambie atuongoze katika kile ambacho anataka tukifanye. Tusikubali kusonga mbele na kufanya mambo vile watu wengine wanafanya, kwenda kwa sunagogi kwa sababu wengine wanaenda kwa sunagogi, kwenda kwa mikutano kwa sababu watu wanaenda kwa mikutano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuambie Bwana, mimi nataka Mungu niongoze.
Mm-hmm.
Kwani unakubali unatoka hapo unaenda hapo pengine hata bila kujua Mungu anataka namna gani? Eh? Unajua kuna watu ambao Mungu anawazungumzia, lakini kwa sababu hawako committed kusikiliza Mungu, wanaenda wanaanguka kwa mitego, wanaenda wanaanguka kwa mashida. Mungu anamzungumzia, eh? Wengine Mungu anawazungumzia hata kwa ndoto. Anapewa ndoto mrefu na inakuja tena inarudiwa, inakuja tena imerudiwa, lakini kwa sababu ashakuwa powerless, amekuwa mtu wa kawaida, eh? Sensi yake ya kiroho iko chini, eh? Yaani amekaa tu na watu, hata haelewi kama Mungu anamzungumzia. Hata yule akapata nafasi ya ombe ama ajiulize kwa nini hii ndoto imejirudia mara mingi namna hiyo, na hii ndoto inasema namna gani. Dakika ya mwisho yeye pamoja na ndoto zake anaaguka katika ile kitu alikuwa anaambiwa, kwa sababu hakutake ile action. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine Mungu anamtumia watu wa kumuongelesha. Eh? Unapata mtu anakutembelea ama mtu mnaanza kuongea na yeye. Mnaongea, mnaongea, lakini Mungu anamtumia hata yeye labda hajijui. Anakuongelesha, anakuongelesha, anakuambia mambo, lakini wewe kwa sababu ushakuwa mtu wa kawaida, wewe unaona tu ni mastori mnafanya nini? Mnapiga. Maana ulizoea maisha ambayo ni ya mastori, maisha ambayo ni ya kawaida. Sense yako ya rohoni iko chini sana, maana umekaa kama wale the scribes, watu wa sinagogi, Mafarisayo.
Mm-hmm.
Wewe unakaa tu umezoea mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipoingia katika sinagogi, mapepo ilipiga nduru. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu the presence of God was upon him. Na hata wale waliokuwa wamemfuata wakaona mabadiliko. Na hata waliokuwa katika sinagogi wakaulizana, na huyu ni nani?
Mm-hmm.
Kwani amekuja kubadilisha imani yetu?
Mm-hmm.
Kwani amekuja kubadilisha dini yetu? Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya na Mungu atafanya. Mungu atafanya na wewe. Mungu atafanya na mimi.
Amen. Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Lakini lazima tukubali kujitolea.
Mm-hmm.
Kama hatutakubali kujitolea, tutakaa tu maisha ambayo ni ya kawaida. Tutaenda kwa kanisa, tutabatizwa, tutatumbukizwa kwa maji. Si watu ambao wameokoka wanatumbukizwa kwa maji? Hata sisi tutapanga laini. Wakitumbukizwa tufanye nini? Tutumbukizwe na tutolewe.
Mm-hmm.
Tupewe kadi na majina yetu yaandikwe katika vitabu. Wale wa kutoa tithe rekodi yao, wale ambao ni membership waandikwe, wale ambao waandikwe. Lakini hakuna mahali tunafanya nini?
Tunaenda.
Tunaenda.
Mm.
Hata Yesu akikuja hatutajua, tutakaa tu tunangojea Yesu, na kumbe ashakuja na akachukua kanisa lake, lakini bado tunasema tunamngojea kwa sababu sensi zetu za rohoni ziko chini.
Mm. Chini.
God is doing a new thing. Na ni lazima tujitolee, tutafute uso wa Mungu kanisa, tufanye kile ambacho hatujawahi kufanya kwa sababu tumekubali kuhama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima tufanye kitu katika maisha yetu, na wakati mtu anapofanya kitu anajiita mkutano.
Kila mtu anajua ni mahali gani anakuwaga na weaknesses ama ni mdhaifu upande gani. Unajiita mkutano wewe. Unaenda hata unaweza ukaamua kufunga na kula, kukula na kukunywa. Wewe uamue, sio lazima pastor akuambie. Wewe uamue, kwani pastor ndiye alikuita? Praise God.
Amen.
Najua kuna watu wanasumbua pastor, pastor anawaambia wasikuja kanisa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wakikuja watasema wanakuja kwa sababu ni pastor alifanya nini?
Amen. Alisema.
Alisema. Kwa hivyo wanatii pastor, wanaheshimu pastor, lakini ndani yao hakuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Heshimu Mungu. Wachana na pastor. Wewe heshimu Mungu, tafuta Mungu. Mungu akipeana message, fuata hiyo message, enda mahali Mungu anakuelekeza. Nataka tuweze kusimama tuambie Bwana, Bwana nisaidie katika mambo ambayo sijahama, nisaidie kuhama katika mambo ambayo bado sijajielewa. Bwana.